Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karim Boimanda amekuja kushuhudia wanachama wake wameingia udhamini wa aina gani. Baada ya hapo atafahamu ligi ya msimu ujao inakwenda kuwa na ushindani wa kiwango gani, maana mmoja kati ya watu wake atakuwa na fedha nyingi ambaye ni Simba Sports Club. Lakini vile vile tuko na wadhamini kadha wa kadha ambao Simba tunashirikiana nao kwenye masuala mbalimbali ya udhamini. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu wake, nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ndugu Salim Abdallah Try Again. Unaweza ukamwita Alhaji Salim Abdallah Try Again.
Unaweka hapo leli Simba, Yanga, Yanga. Sasa utajua kama leli basi leli Simba.
Mwenyezi Mungu amemwezesha safari hii, amekuwa miongoni mwa mahujaji. Hongera sana mwenyekiti. Baada ya kusema hayo, tuingie kwenye jambo letu la siku ya leo. Kila mmoja anakumbuka tarehe 14 ya mwezi wa 7 tulitangaza kuingia udhamini na kampuni ya MBet, ya kwamba anakwenda kuwa mdhamini wetu mkuu kwa muda wa miaka 5 ijayo, lakini tukaahidi ya kwamba further details, mchanganuo wa mkataba huu tutauweka bayana tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Tarehe 1 ya mwezi wa 8 imefika. Tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio leo. Wengi walikuwa na mashaka ya kwamba tunakwenda kufanya siri, hatutaeleza details za mkataba wetu, lakini kwenye principle za good governance hakuna kitu muhimu kama transparency. Na Simba ni klabu ya watu, Simba ni klabu ya wanachama na mashabiki wenye tabia na huluka tofauti tofauti. Isingewezekana kuingia mkataba wa miaka 5 tena wa main sponsor pasina kuelezea ni kitu gani mmekubaliana na kiasi gani mnaingiza. Na ndio maana kwenye mkutano mkuu wa kila mwaka lazima kuwe na mapato na matumizi. Ni lazima ueleze watu ulichokipata na ulichokitumia. Na Simba kwa kuzingatia na kuheshimu misingi ya utawala bora imetulazimu hii leo kuja hapa Johari Rotana, kuja kueleza Watanzania, kuja kueleza Wanasimba, kuja kueleza serikali tumekubaliana kiasi gani, tutapata kiasi gani, na ndio maana tuko hapa hii leo. Mengi yatakuja kuelezwa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuhusiana na mkataba huu, na vile vile mchanganuo utakuja kutolewa na MBet ni kwa kiasi gani Simba inakwenda kunufaika na mkataba huu. Lakini kwa ufupi tu niseme ya kwamba zile zama za kuwa na mikataba ya sare sare maua imeshapita. Hivi sasa kila mmoja anatafuta udhamini ambao unalingana na thamani yake.
Mbuzi wa kwa Mgenge sijui.